Sanura, unaonekana mwenye furaha rafiki yangu. Okay, come my friend.
Moyo nashindwa kuhema, muda wote unazima. Nilimpenda kwa sana, ananidharau mpaka nawaza labda nyota yangu imefifia, aloita njema. Moyo nashindwa kuhema, muda wote unazima. Nilimpenda kwa sana, ananidharau mpaka nawaza labda nyota yangu imefifia, aloita njema kufa kuzikana amekimbia. Reswa ina maana, mara kutwa kucha nipo.
Sahil.
Kidogo kidogo utajua mengi.
Jifikirieni, katika nyinyi wote nani anapendwa zaidi?
Wamenuna.
Dada, hivi unamwamini shangazi kweli?
Shangazi hana shida na sisi, amebadilika kabisa. Tunakula pamoja, tunafurahi na anatupenda pia.
Haiwezekani shetani akabadilika kuwa malaika. Ni kama Ibilisi tu, alisujudu kila eneo ya dunia hii. Kila wewe unapokanyaga yeye kashasujudu. Ila kuna siku shetani alibadilika na kwenda kwenye muonekano wake wa ushetani.
Sidhani, mbona shangazi hana shida, tunaishi naye vizuri, kabadilika, wala hatuchukii kama vile mwanzo. Tunakula naye, anatufurahia, tunamfurahia. Amebadilika kabisa. Usiwe na hofu naye, sawa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo nyinyi pamoja na mamangu kuwafanyia vitendo vyote hivi, lakini bado hamumwamini. Si bora tu angewafukuza kuliko kuacha mkaishi katika nyumba nzuri kama hii.
Wewe ndo unafanya sisi tusimwamini shangazi, na siku zote mtu mwenye roho mbaya hupunguziwa siku za kuishi.
Hiyo chuki uliyohifadhi ndani mwako utakufa siku si zako.
Wewe ni rafiki yangu mkubwa sana, lakini kwa leo sihitaji kuongea chochote na wewe.
Please, Ibtisam.
Naomba uondoke.
Zanura. Ibtisam, sitamani kuzungumza sana kuhusu kile ambacho kimetokea, kwa maana umeshuhudia kabisa kwa macho yako, lakini kuahidi tu kwamba mimi siwezi kufanya chochote, na kile ambacho kimetokea pale kinahusiana kabisa na kile ambacho nilimwambia Zanura, sija kukwambia wewe kitu chochote kile.
Kwa hiyo kile nilichokiona pale ndicho kitu ambacho ulikuwa unamkataza Zanura asiseme.
Haina maana mbaya, lakini ni vile tu kwamba dunia ina siri nyingi sana, na wewe nimeshakukwambia kuhusu hilo swala. Siwezi kusaliti mtoto mzuri kama wewe, tena mtoto mzuri mwenye rangi ya asili. Najua ndoto yako ni kuja kuwa mwanasheria mkubwa sana, lakini kwa upande wangu utabaki kuwa daktari siku zote, kwa maana ndiyo unayeweza kuyatibu maumivu yangu. Ibtisam, nimezama kwenye dhehebu la mapenzi yako na hekalu la moyo wako limekuwa ndio makazi yangu. Siku hizi sikutani tena na maumivu ya mapenzi, siwezi kukusaliti. Niamini tu. I love you so much.
I love you too, Sahil.
Basi usijali, mimi kama nimekuelekeza kule utafanikiwa tu, utafanikiwa, na ndio maana mimi nina uhakika wa kukuelekeza kule.
Makendi.
Kwema. Kwema.
Mwenzenu nimekuja na tatizo. Mwanangu Kendi ana siku ya pili sasa hajarudi nyumbani, na hata sijui alipo, mpaka nahisi kuchanganyikiwa mwenzenu. Sijui mnanionea.
Hapana, labda Mama Doris, mimi sijamuona kusema kweli.
Kendi sikumsikia kabisa mimi hapa. Iris, wewe umeona Kendi?
Leo sijamuona.
Sasa atakuwa kaenda wapi?
Sijui mwanangu amepata na shida gani. Mama Doris, basi mimi niache niende.
Sawa, pole.
Hata mimi mwenyewe siwezi kukaa, maana nimekuja kwa shida hiyo ya mtoto wangu. Hata mimi pia nina shida kama ya kwako. Acha na mimi niondoke, Madoris.
Sawa, karibuni. Haya Makendi, pole.
Haya Madoris, kwaheri.
Haya. We Iris, jua limeisha jamani, kapikeni basi. Halo.
Halo.
We Kipombogo.
Naam.
Unajua kuna mama yule Makendi yule, sijui unamkumbuka?
Bila shaka namkumbuka.
Kaja kumuulizia mwanae.
Mtoto wake Kendi ninaye mimi, nimemuhifadhi. Wala usiwe na wasiwasi, ondoa shaka kwa hilo. Mtoto wake nimemuhifadhia, ninaye mimi.
Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa eh?
Mm.
Haya, sawa.
Mama, mimi nimerudi tena leo, maana nimekaa nyumbani hapana, yaani akili yangu hainipi kabisa mamangu. Kila nikimfikiria mtoto wangu hapana, siwezi. Nilikuwa naomba tu leo kama babu yupo basi niitieni, maana siku ile ulihisi mimi sahili nitamfanyia vibaya. Hata babu kama yupo mwite tu mama nizungumze naye.
Kama nilivyokuambia, baba hayupo, ila leo bahati nzuri umemkuta Sahil.
Sahil yupo?
Eh.
Naomba niitie basi.
Sahil, Sahil, hebu njoo mara moja.
Mimi hapa ndo mwenye shida. Nadhani shida yangu umejua mwanangu. Mimi yaani mtoto wangu amepotea ni muda mrefu, nadhani wewe unajua. Yaani niko nautafuta msaada, nadhani wewe ndo msaada wangu tosha, na wewe naamini utanisaidia. Nilikuwa naomba nisaidie mwanangu, nipate mtoto wangu tu basi.
Mimi cha kukusaidia hapo, kuna siku yule kaka yako alipotelewa na mtoto wake, kuna njia ambayo babu alimfundisha. Nadhani na wewe ukatumia njia hiyo hiyo, huenda Mungu akakusaidia ukampata,
Njia gani tena?
kwa sababu yule ni mtoto wako, ana viashiria vyote na wewe, ana kila kinachomuunganisha kati yake yeye na wewe. Kwa hiyo kuna njia panda hapa karibu na shule,
Ndio. Najua.
Nenda mpaka pale. Ukifika pale, chota ule mchanga wa katikati ya ile njia panda, halafu upulize kwenda pande zote za ile njia panda. Kuwa mtulivu, usiwe na haraka sana, lakini atakuja mtoto wako pale.
Sawa.
Sasa akifika pale, usije ukamgusa wala ukamzungumzisha jambo lolote lile. Wewe ongoza tu, yeye atakufuata. Njoo naye tena mpaka hapa.
Kwanza nirudishe hapa hapa tena.
Ya, njoo naye mpaka hapa.
Sawa.
Sawa.
Haina shida, asante.
Haya.
Asante mama.
Haya mama, karibu.
Haya.
Shangazi,
Abe,
yule mtoto wake atampata.
Kweli?
Mm. Ila tu atakutana na changamoto, atakutana na vikwazo, kwa maana yule aliye naye huyo mtoto hatakubali kirahisi. Kwa hiyo mimi natoka hapa, yule kama atarudi hapa, mimi naondoka hapa. Yule akirudi hapa, mwambie mimi nimetoka, nimeenda shule, nina dharura.
Basi sawa.
Sawa.
Mama.
Mbaya, Mola nione, wanadamu wabaya, nione. Ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru.
Mi naona aibu sasa hivi kumtizama Ibtisam kutokana na ile situation iliyotokea siku ile. Yule bibi ananifanya mpaka nagombana na marafiki zangu. Tazama, naenda kuvunja urafiki wetu tulioujenga kwa muda mrefu. Please Sahil, mi siwezi kuvumilia, siwezi kukaa tena na hii siri kwa muda mrefu. Mi naenda kumwambia Ibtisam ajue tu yule sio mimi.
Zanura, yule bibi sio kiumbe wa kawaida. Ukijaribu tu kuvunja utaratibu wake, yaani ukajaribu kumwambia ukweli Ibtisam au ukamwambia mtu yoyote kuhusu ile siri, atakuua. Dunia ina vitu vingi sana, ina viumbe wengi wa ajabu. Kuna mizimu, kuna majini na viumbe wengi wengi wengi. Hivyo vyote kuna njia zimeandaliwa kwa ajili ya sisi kuweza kujilinda nao, na lazima ufate huo utaratibu. Ukitamani kujilinda kwa kutumia tu akili zako au kuchukua maamuzi kwa kukurupuka, madhara yatakupata kweli. Kwa hiyo kuwa mtulivu, kuna muda utafika tu utaweza kujilinda naye na hataweza tena kucontrol huo ufahamu wako. Umenielewa vizuri?
Kwa hiyo muda wa mapumziko baada ya kutumia nyinyi kupata breakfast, nyinyi mnakuja huku kwa ajili ya kutongozana, si ndio? Naomba nende darasani. Wewe binti subiri. Wewe nenda, atakuja. Zanura, ninahitaji muda wa saa 9. Nataka daftari lako nilipitie, nina kazi nalo.
Sawa, sasa muda utakuwa ushaenda, tutakuwa tusharuhusiwa.
Oh, usiwe na wasiwasi, mimi najua, lakini saa 9 ndo muda mzuri kwa ajili ya kupitia masomo yako, lakini pia natamani nijue maendeleo yako vizuri. Kwa hiyo daftari lako ni sehemu ya mimi kuona kwamba wapi naweza nikakusaidia, na sio hilo tu, nitakusaidia mengi zaidi endapo utanielewa nini namaanisha. Naomba uende darasani.
Mama, ndio nimemleta.
Abe. Aha. Sawa, lakini Sahili ametoka.
Ameenda wapi tena?
Ameenda shule.
Wow. Kwa tunafanyaje sasa?
Wewe unaweza kumwacha tu ili akija amkute. Sasa nimekwambia umlete. Mwache. Na alikuwa hana ratiba ya kwenda shule, na shangaa si kuna nini.
Sawa mama, nilikuwa naomba niangalizie mwanangu asije akatoka tu akaondoka, maana mimi mwenyewe namwacha, lakini moyo wangu hauna amani hata kidogo.
Usijali mwanangu.
Samia mwanangu, mimi naenda mama, kuwa na amani. Hapa ni sehemu salama, hakuna tatizo la aina yoyote. Mimi mama yako nipo, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu na nitapambana kadri ninavyoweza. Utakuwa salama tu mtoto wangu. Sawa mama?
Si umeambiwa usimguse huyu. Umeshajisahau tena.
Hapana mama, ni jinsi gani nilivyomisi mwanangu. Nadhani hata wewe unajua ni muda mrefu sijaiona sura ya mtoto wangu mama. Nilitamani hata nimshike kidogo mwanangu, lakini
Muache. Pole mama.
Sarafina mwanangu, bye.
Nini shida?
Nione
Doris, naomba hayo maji.
oh la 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 la. Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya.
Da Zubeda! Kunywa maji kidogo kwanza. Da Zubeda!
Mola nione wanadamu wabaya, nione machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru.
Nini shida Kisusu? Kisusu umekuwaje? Da Zubeda! Kisusu anakuwa hapo barazani. Nenda kumwangalia.
Nenda kamwangalia afu nipeleke safari yangu eh.
Nini shida? Doris, naomba hayo maji. Nini
Na akili wewe. Zubeda, nataka unipeleke katika ule mti wa siku ile niliosimama na ule jamaa yule.
Be.
Sawa?
Sawa.
Eh.
Kwa huko pembeni shangazi.
Nimeambiwa huu mti dawa, haya magome yake eh? Eh.
Dawa ya nini tena shangazi?
Nimeambiwa nikichuma ya magome nikichemsha nikinawa. Kwa vile leo hatujakuja na kisu, tuondoke.
Bibla, Levita, mlikuwa mnafuatilia nini? Nauliza, mnafuatilia nini? Wewe Levita, wewe na hayo mabutu yako mawili uliosuka, fuatilieni masuala ya shule, msifuatilie kitu ambacho hakiwahusu. Toka ndeni shule.
Zanura, njoo Zanura.
Unaelekea kufanikiwa, lakini hutakiwi kukata tamaa. Nataka nikuulize swali. Upo tayari kufanya kazi yangu nitakayokupa? Ninakuuliza tena, upo tayari kufanya kazi yangu nitakayokupa?
Hapana bibi, siwezi. Bibi please, Basi kama kuna sehemu nimekukosea, naomba unisamehe, maana umenifanya nimekuwa mtu wa ajabu. Kila siku nagombana na marafiki zangu. Nitakuwa msichana wa aina gani? Kila siku nagombana na watu wangu wa karibu. Bibi, please, naomba unisamehe kama kuna sehemu nilikukosea. Hiyo kazi siiwezi bibi.
Utafanya kazi yangu ama nikuue?